Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Timu kama Simba hapa Tanzania.
Watani zenu wanasema kwamba tiketi zenu za bei rahisi ndio maana mmewahi kujaza eti.
Tiketi zetu sisi sio za bei rahisi, sema Simba ina vibe sana sababu Simba ni taifa kubwa Tanzania. Tiketi zipo za bei kubwa na zote zimeisha. Na tiketi za bei rahisi Simba hamna. Tiketi za Simba zote zimeanzia 5,000, shilingi 10,000 mpaka 20,000 mpaka 30,000, lakini tiketi sasa hivi zote zimeisha na Simba mpaka 150,000 huko zimefika, lakini Simba ni timu kubwa Afrika. Hakuna timu kama Simba hapa Afrika.
Bwana, huu usajili ambao mmeufanya msimu huu, mnajiona mkienda kuchukua yale makombe ambayo mmeyapoteza kwa misimu miwili mfululizo?
Tuliwapa watangulie miaka miwili sababu tulikuwa tunawafariji tu. Kumeingia kina Miquissone, akina Onana, sasa hivi wataisoma namba watani zetu.
Wanasema eti kwamba mmerudisha kina Miquissone, wameshanenepa sana, mpira tena umeisha kule, kina Ngoma wanene wanawaambia hivyo.
Mpira ndio ulivyo, mpira kila mtu akienda timu pinzani inawezekana akaenda mpira ukashuka, mpira ukapanda, lakini sio kama kwa Miquissone amekuja huku Msimbazi kwa hana kiwango, la hasha. Lakini sema tu yani kwamba ndio mambo mpira yalivyo. Unaweza ukaenda huku mpira ukashuka, ukaenda huku mpira ukapanda. Miquissone sio kama mchezaji mbaya amekuja Simba, hamna. Na unawaambia wataisoma namba mwaka huu.
Kutoka hapa bana, safari inaelekea moja kwa moja mpaka Tanga. Vipi, mnajiona mkitoboa?
Naona Tanga kazi imeisha. Kwa kifupi, Tanga kazi imeisha. Simba tumemaliza kila kitu. Kwa kikosi hiki kuna timu zitakula goli 8, goli 10 mpaka 12.
Wewe.
Mimi nakwambia ndugu yangu. Ndio hivyo ndugu yangu.
8 hizo.
10 mpaka 12 zipo mwaka huo.
Singida wana kitasa sasa hivi, Onyango pale, wana Kiombo, wana Beno.
Kwa timu zingine sio kwa Simba ndugu yangu. Simba chama kubwa Afrika mwanangu. Mimi nakwambia.
Hauogopi usajili wao?
Akina Onyango wamezeeka mwanangu. Akina wao wamezeeka. Wale wote walikuwa Simba mwanangu. Kwa hiyo mwanangu nakuahidi kuwa Simba ni timu kubwa Tanzania na Afrika pia.
Tumsikie mama, unasikia lakini mwenzako anavyosema kuhusiana na mnaenda kuwafunga watu goli 8, goli 9.
Nimemsikia vizuri anavyoongea.
Ya kweli haya?
Kweli ndio.
Wanasema watani zenu kwamba msimu ukiwa unaanza nyie mna shangwe la kutosha, lakini mwisho wa siku baadaye mnakuwa tu mmepooza.
Hao maneno ni yao, yani maneno kama kanga tu yako kwenye kanga. Sisi tunakiwasha kama kawaida, usajili wetu ni mzuri, hatuna wasiwasi na kikosi chetu. Tunaushukuru uongozi kwa kutusajilia watu ambao tulikuwa tunawahitaji.
Wanasema wachezaji ambao mmerudisha wengine walikuwa wanawafahamu, kwa hiyo umri ushaenda sasa hivi eji go.
Sisi hatuangalii umri, tunaangalia kazi ya mtu. Unaweza ukawa na umri mkubwa na ukafanya kazi vizuri. Kwa hiyo umri utabaki namba tu.
Na umejichora kabisa Onana, una matumaini naye?
Nampenda hatari, nampenda na namjua sana na kiwasha yeye.
Wewe.
Ndio maana nikamchora.
Sema sija akawa kama Sarpong alimtoa ligi ya Rwanda mfungaji bora akaja hapa. Hola.
Yaani wao ndo wachezaji wao ndo kama kina Sarpong, lakini sio sisi. Sisi labda mchezaji aumie. Lakini sisi hatuna shida na wachezaji.
Yaani furaha za kutosha. Bwana, shukrani sana mama.
Poa kabisa.
Safi vipi?
Kwema.
Safi, niambie.
Simba Day umeshindwa kupata jezi mpya. Kitu gani labda changamoto ambayo ime
Simba Day kwamba kila mtu anajua kwamba Simba Day tunafanya nini na tumekuja wote wanajua kwamba wadhamini wa Simba tumeshafika, tujue tunafanya kitu gani tuweze kufanya kitu hicho. Naamini kwamba wazi kila mtu anajua leo tunafanya nini, si ndio? Kwamba tumefika, tunataka tujue wachezaji wetu wageni ni nani na nani ili tuweze kujua tunafanya kitu gani. Lakini Simba iko juu zaidi kwa sababu tushafika level fulani kwamba nataka tujue leo tunaona kitu gani wachezaji waliofika hapa, tujue tunafanya nini. Au wewe unasema unashauri nini?
Mpaka sasa saa 8:30 hakuna watu ambao wanaingia, manake uwanja ni full house. Unalizungumziaje hili mpaka muda huu mashabiki wote wa Simba wameshaingia uwanjani?
Yaani mpaka unaona kwamba uwanja umeshafika mwisho, umejaa, ina maana kwamba Simba wako pamoja na washabiki wao. Ina maana kwamba Simba inapendwa kuliko unavyofikiri kwa sababu ishafika nusu na imeshajua inafanya kitu gani. Kwamba mpaka tumefika hapa, ina maana washabiki wote wa Simba wanaelewa kwamba Simba inafanya nini na imefikia hatua gani.
Unazungumziaje utofauti kati ya tamasha hili la Simba Day pamoja na lile la Yanga?
Ina maana utofauti wa Simba Day na Yanga, wewe mwenyewe unaona kwamba sasa mpaka dakika sasa hivi uwanja umeshajaa, kwamba ina maana washabiki wa Simba wako vizuri kuliko washabiki wa Yanga. Sawa, ina maana tunaelewa timu yetu inaenda wapi na tunafanya nini, na ndio maana tumefika wote mpaka uwanja umejaa, tunajua tunafanya kitu gani mpaka tiketi hakuna, kwamba tunaipenda timu yetu na tuko lazi kuangalia TV sehemu pembeni yote tofauti.
Yanga wajifunze nini kutoka kwa Simba?
Yanga atakuwa wajifunze kwamba timu inapendwa na leo atakuwa nao wajue wanafanya kitu gani ili wajue tunafanya kitu gani, kwa sababu timu kama inapendwa na atakuwa ujue wanafanya kitu gani na wanafanya nini. Si umeelewa kwamba kama tumeweza ushabiki wa Simba leo tumevaa jezi yetu, tunataka kuangalia simu yetu kwamba tumejaa uwanja au tujaa uwanja, kwamba tunaipenda timu yetu.
Kuna kitu chochote ambacho Simba inapaswa kujifunza kwa Yanga hata kama ni kidogo?
Kwa kuweza kusifa kwa Yanga tuweze kujifunza, kwa sababu Simba timu ni timu kubwa sana Yanga. Huwezi kushika simu na Yanga kwa sababu Yanga haijajaa uwanja, Simba tumejaa uwanja na mpaka dakika sasa hivi tiketi zimejaa. Mpaka sasa hivi mimi ninavyokuambia ni dakika 15 kuna washabiki watakaoingia uwanjani. Tiketi hakuna. Tunafanyaje?
Na mashabiki wa Simba kwa nini wengi wameshindwa kununua tiketi kwa wakati, na muda huu ulivyofika tiketi baada ya kuisha malalamiko yamekuwa mengi?
Sio kama wachezaji wameshindwa kununua tiketi kwa wakati, isipokuwa wananchi wamenunua kununua tiketi kwa wakati. Ina maana washabiki walishindwa ku procedure opportunity kwamba wako tayari kuangalia timu yao, isipokuwa walichelewa kulipa, lakini uwanja ulishajaa na mpaka tumekuja tayari uwanja umeshajaa. Tuko tayari kujua timu yetu inafanya nini.
Utofauti wa tamasha hili na lile la ambalo walilifanya wananchi uko wapi?
Utofauti upo, nadhani mwenyewe umeona kwamba kuna watu wako nje tiketi hawana, na kuna watu wameshafika hapa bado mpaka dakika sasa hivi hawajajua wanaingia vipi, tiketi zishajaa. Sasa je, ina maana timu ya Simba iko juu kuliko watu wengine, kwa sababu mpaka watu washabiki wanakuja, ina maana hakuna tiketi. Sasa je, wanapenda timu yao au hawapendi timu yao?
Wanaipenda.
Sasa kama wanapenda, kwa nini tiketi zimeisha? Ina maana wako tayari kuangalia hata autofoni yoyote nje pembeni kuangalia TV, isipokuwa wamekuja kwenye uwanja wao ili wajue timu yao ya Simba wanafanya nini.
Mchezaji gani ulitamani kumuona leo akiicheza?
Mimi naamini tulivyosajili kwamba wote wako tayari kujua tunafanya nini. Umeelewa? Ndio maana wananchi wote wa Simba wamekuja kuangalia wachezaji gani wageni wamekuja wanataka kufanya nini.
Unamwambiaje Robertinho?
Robertinho yuko vizuri, kama aliweza kuchagua, anataka kujua wachezaji wako sahihi, wapi wako sahihi. Wote tunataka tujue kwamba tumekuja tujue Robertinho amefanya nini na tunataka tufanye nini.
Kuelekea ngao ya jamii, unadhani mechi ya leo inaweza ikatoa mwelekeo wa ngao ya jamii, kuchukua ngao ya jamii?
Niko sahihi, isipokuwa tuna mawazo ya jamii. Sisi tuna mawazo ya kufanya mambo makubwa mbeleni. Ngao ya jamii ni ligi ya NBC ambayo iko Tanzania, isipokuwa tuna mawazo ya kufanya makubwa zaidi, sio haya tuko nayo sasa hivi.
Tumalize, unawaambiaje mashabiki wa Simba Sports Club?
Mashabiki wa Simba Sports Club tumekuja kwa usimamo zaidi, na mimi mwenyewe Simba Sports Club nimekuja kujua timu yangu inafanya nini na tunataka kufanya nini, ili tusiwe wapuuzi kuliko wapumbavu wengine. Sasa tufanye kitu ambacho kiko sahihi ili tujue tunaenda wapi.
Tunashukuru na tukutakie siku njema.
Asante mkuu, nashukuru kwa hilo. Isipokuwa Simba timu moja, nguvu moja, tunataka tujue timu yetu leo tunakuja tuiangalie inafanya nini na tunataka tufanye nini. Isipokuwa kocha ndio ana majibu sahihi, isipokuwa tufanye nini. Yanga timu iko imara, isipokuwa na sisi tunataka tujue tunafanya nini.
Asante sana.
Asante mkuu.